Kwenye sheria nambari 11, rule number 11, sheria offside katika zile sheria 17 za soka, kuna kuwa kwenye offside position mahali ambapo awali Pacome alikuwepo, sio kosa kuwa kwenye offside position as long as you involve na mpira, ila kuna kufanya offense from offside position. Hiki ndio kitu kwa mujibu wa sheria za soka alikifanya Pacome Zouzoua. Anatoka kwenye offside position, hajajihusisha na mpira, isipokuwa wakati anampisha Max aende akamfesi goalkeeper Kamara, akaenda kumobstruct, akaenda akamkingia mwili defender wa Simba Rushine, akamtoa kwenye uwezo wa kwenda kuongeza support kwa Kapombe kumkabili Maxi Mpia Nzengeli, ama la kuweza kuclear mpira wa Kamara baada ya kurudi as a rebound.
Rushaina.
So from there aliweza kunufaika na hiyo offside position, lakini ni matukio ambayo ni ngumu ukasimama ukasimamisha mishipa ya koo kwamba mwamuzi kafanya purposefully kuibeba timu fulani. Ni kitu ambacho hata kwenye dunia iliyoendelea na wenye exposure kubwa still wangehitaji msaada wa VAR. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni goli halikupaswa kusimama.
Okay.